Habari za wakati huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati letu linaangazia mkutano wa mawaziri wa Afrika wanaohusika na masuala ya fedha pamoja na jinsia kutoka nchi 22 wanachama kwa kushirikiana na jukwaa la usawa wa kijinsia na shirika la fedha la kimataifa IMF Afritac East. Dhamira kubwa ya mkutano huu ni kutaka kuona masuala ya kijinsia yanaguswa katika kila sekta na lengo likiwa ni kutoa huduma bora kwa kila mtu kwa usawa na maslahi ya wanawake kulindwa. Mimi naitwa Kulthum Ally, karibu. Katika bara la Afrika, kundi kubwa la wanawake ndiyo kundi pekee ambalo limekuwa likisahaulika katika masuala mbalimbali ya kijinsia. Leo hii wanaharakati wa masuala ya kijinsia wamekita kambi hapa nchini kujadili ni namna gani bora itakayoweza kusaidia masuala ya kijinsia yakaweza kupatiwa ufadhili ili kuhakikisha utekelezaji wake unakuwa unatija katika sekta mbalimbali. Tanzania ni miongoni mwa nchi barani Afrika iliyoweza kupitisha na kutekeleza mageuzi kadhaa ya kisera, yakiwemo marekebisho ya sera ya maendeleo ya jinsia ya Tanzania ambayo yameweka mfumo wa kuimarisha usawa wa kijinsia na uwezeshwaji wa wanawake katika masuala ya elimu, afya, ajira na upatikanaji wa ardhi. Licha ya kuwepo kwa mageuzi ya sera mbalimbali za masuala ya kijinsia, lakini bado kuna changamoto nyingi ambapo serikali ya Afrika inapaswa kuzishughulikia katika ngazi za kisera na kifedha ili kuhakikisha nafasi ya mwanamke inaangaliwa kwa ukaribu. Balozi Liberata Mulamula ni mwanaharakati wa masuala ya kijinsia ambaye anasema bado sekta nyingi za kiuchumi haziko rasmi kwa wanawake.
Ni kwamba ikiweza kuwa na uratibu wa pamoja, pengine impact itaonekana. Lakini ukiiacha kwa mfano kwa wizara moja, wakileta kwa wizara moja sawa, lakini sio rahisi, ni masuala yenyewe mtambuka. Lakini la muhimu sana la mkutano huu ni kwamba kila mtu ameona gaps ziko wapi, mipango ipo, lakini pia na data. Wenyewe tunaongeleaga kutokana na emotions, lakini hatuna data. Sasa kwa vile IMF wameingia, World Bank wameingia, Africa Development Bank wameingia, wataweza hata kutusaidia kuwa na database kwamba ukitaka kujua kwamba mnapungukiwa wapi, mnajua kwamba ni wapi mahitaji mlionayo, mnataka kufanya nini. Kwa hiyo mimi nadhani mkutano huu kama matokeo yake kama yatachukuliwa serious, nadhani itatuvusha.
Itarudisha.
Itatuvusha.
Na labda Tanzania tunakabiliana na vitu gani hasa unafikiri labda hivi ni tatizo sana ambavyo haviwezi kutekeleza kwa kutegemea labda hizi bajeti ndogo?
Tanzania moja wana ni nchi kubwa. Ni nchi kubwa kwamba masuala ya kina mama, tuseme ya wanawake, bado tuna safari ndefu. Safari ndefu kama ulivyoona leo kwamba wanawake wengi wanajishughulisha, lakini bado tuko kwenye informal sector, sio sekta rasmi. Kwa hiyo hata kusema hata kupeleka budget unampa nani? Kwa hiyo inakuwa kwenye vikundi vikundi. Sasa tukaweza kuwaweka wanawake katika formal sector, hata budget ikipangwa inajua inaingia wapi. Lakini sasa hivi kila mtu anafanya kitu kidogo kidogo, kila mtu anafanya kidogo kidogo. Kwa hiyo pale ndio tuna changamoto. Wanawake wanafanya, lakini matokeo yake hayaonekani. Lakini pia ni kazi ambayo haina malipo. Yaani kwa mfano unaamka tangu asubuhi, unashughulika mle ndani mpaka usiku. Unaweza ukaihesabu kwamba pamoja na kwamba ni kitu unatumia masaa mengi, umefanya kitu cha muhimu, lakini hakichangii popote. Sio wewe kwako, lakini pia hata wakiwa na hesabu uchumi wa nchi haihesabiki, maana ni sehemu yote ni informal. Tukiweza kuweza kurasimisha kazi za mwanamke zitachangia sana. Hata kama hata unataka kukusanya hata ushuru, utakusanyaje kwa watu ambao hawako rasmi? Hata kama ukitaka kuchangia. Kwa hiyo mimi nadhani zaidi sana tukiweza kuelekeza sana katika kurasimisha, lakini pia wanawake na jamii yetu vijijini, wako wengi vijijini hawajui hata muhimu wa kunani kuweka benki, kuwekeza na kuna akiba.
Au kutumia benki, wachache sana. Kwa hiyo mpaka tufike hapo ndio tutaweza kusema kwamba mchango wa wanawake katika uchumi wa Tanzania ukoje. Sasa hivi utaelezaje? Una data, lakini hata ukisema una data ni kidogo, umechukua watu wachache sana. Unaweza ukachukua percentage juu au percentage 2 tu ya wanawake ambao wako mjini. Wengine je? Kwa hiyo mimi nadhani kutokana na mkutano huu imetuamsha tufanye nini? Kurasimisha hasa. Mimi nasema kurasimisha ndio muhimu sana. Maana hata kama mnapelekea miundombinu na nini, wako wapi? Sana sana of course kama masokoni hivi, lakini wanawake wako kwenye kila sehemu, hatuwafikii. Kwa hiyo mimi nadhani hii na kama unajua IMF ule mpango wa Mheshimiwa Rais aliyoupata wakati wa baada ya COVID, sisi tulipata pesa kubwa kutoka kwa hawa, imeenda katika kuwezesha mashule kusudi kusiwe na mbanano, vituo vya afya na nini. Sasa kama wamekubali, mimi nadhani wanawake watatusaidia sana.
Dr. Specioza Nguku ni mwanaharakati kutoka huko nchini Kenya. Yeye anasema mifumo ya kisera katika bara hili la Afrika bado sio rafiki kabisa katika masuala ya kijinsia.
Umuhimu wa hii mkutano ni kuwa inatusaidia ili kama wale watu ambao wa viongozi kama waziri, kama watu kwa mashirika mbalimbali waweze kuzingatia vile wanawake wanaweza saidika. Mara nyingi viongozi saa zingine huwa wanatia mikakati na hawazingatii umuhimu vile wanawake wataathirika. Kwa mfano, kama leo tulikuwa tunaelezwa kuwa mara nyingine tunasema tunataka kusaidia wanawake na tunasema policy kama ya stima kwa mfano. Tunasema tukipunguza stima, bei ya stima usiku, pengine wanawake watasaidika. Lakini wanawake si mara nyingi si wao ndo wanalipa bili ya stima, ni wanaume. So tunaona kama policy kama hiyo ambayo lengo lake ni kuwa itasaidia wanawake, lakini baadaye haiwasaidii. Alafu tukiendeleza zaidi, tukisema sasa kama hizi shirika za manufacturing, kama hizi factories, wakipunguza hiyo bili ya stima usiku, tariffs za usiku, mara nyingine watasema wangependa kufanya kazi nyingi usiku kwa sababu kutumia umeme ni bei ya juu jioni. Lakini wanawake hawezi fanya kazi usiku. Mara nyingine ni lazima waende nyumbani, waende waangalie watoto, wanaume wao hawezi waitikia kwenda kufanya kazi usiku. Na kwa hivyo sasa wengine wanakosa kupata hata kazi kama.
Kisha akaenda mbali zaidi.
Ningesema fikiria kuhusu wanawake, kwa sababu wanawake wako na talanta kama wanaume. Watu wengi wanafikiria pengine wanawake hawana talanta, lakini talanta ya wanawake na wanaume ni sawa sawa, na wao si vulnerable kabisa. Wao wana uwezo wa kufanya vitu. So mkizingatia hizo policies, fikiria vitu kadhaa. Fikiria kuhusu elimu. Unawezaje wanawake, hata kama yule ambaye unamwona anafagia pale, ana uwezo wa kuwa manager wa kampuni. Ukimpatia nafasi na ukimfunza, ukimpatia mentorship na ukimpatia opportunities hata kama za biashara, mkiwapatia loan. Mara nyingi wanawake hawawezi pata loan kwa sababu hawana hiyo security. Fikiria vile unaweza msaidia, kwa sababu imeonekana kwa statistics kuwa wanawake ukiwapatia fedha ama kama loan watarudisha hizo pesa. Kitu ya mwisho ningesema kuwa hata kwa hizi infrastructure ningependa kuona kuwa kwa mkoa kuna opportunities za childcare. Mara nyingi wanawake wanashindwa kupata hizi kazi za hali ya juu kwa sababu wanafikiria kuhusu watoto. So watatafuta kazi ambayo haita interfere na childcare, ili kazi ambayo haitakuwa usiku. So watafanya kazi kama hizi ndogo ndogo kwa sababu wanaogopa kuwa promoted. Kwa sababu wakikuwa promoted wanashangaa, mimi sasa kama niko na mtoto nitamtunzaje? Lakini tukitengeneza infrastructure kama childcare facilities, huyo mama anaweza kuja na mtoto kazini, amwache hapo kwa daycare, afanye kazi, anajua mtoto ametunzwa, atafanya kazi bila worry. Na wakati wakaenda nyumbani anajua hata kama nimechelewa, hata kama ni 5 p.m., najua huyo mtoto ameoshwa, amevalishwa nguo, amekula, Basi atafanya kazi na amani.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Nchi zinazoshiriki mkutano huu ni pamoja na wenyeji Tanzania, Burundi, Burkina Faso, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Eritrea, Ethiopia, Guinea, Ivory Coast, Nigeria, Senegal, Kenya, Liberia, Madagascar, Malawi, Msumbiji, Somalia, Afrika Kusini, Rwanda, Sudani ya Kusini, Zambia, Zimbabwe na Uganda na mashirika mengine ya kimataifa. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.